Timu ya taifa ya Argentina ilijichukulia heshima zake kubwa na nyingi baada ya kulichukua kombe la dunia mwaka 2022 ikiwa na mchezaji mahili, nguli, mzuri na ni fundi wanamuita wengine jini, Lionel Messi, ambaye alionyesha umahiri wake tangu mchezo ambavyo umeanza katika makundi, robo, nusu, hatimaye kulichukua kombe hilo katika fainali ambayo ilifanyika katika nchi ya Qatar mwaka 2022. Mapokezi yake yamekuwa ni makubwa na ya ajabu sana katika nchi yao ya Argentina, kwani mpaka sasa hivi njia zilikuwa hazitoshi, barabara zilikuwa zimebanana, magari hayapitiki, na uzuri ni kwamba Messi alirudisha kombe nyumbani akiwa amelishika mwenyewe mkononi. Usafiri wao ulikuwa ni wa gharama sana, amekuja na ndege ambayo ilikuwa haijawahi kutumika na ni ndege ya kisasa kubwa yenye gharama. Wachezaji wote walikuwa ni wenye shangwe sana na wananchi walikuwa na hamu ya kuwaona wachezaji hao wakiwafuatilia popote pale walipokuwa wakipita, na taifa lilikuwa ni lenye furaha, shangwe ilikuwa imepitiliza sana katika nchi ya Argentina, na mashabiki walikuwa na furaha sana kiasi kwamba hadi walikuwa wakilia na shughuli ilikuwa ni kubwa. Baada ya Argentina kupata ushindi mkubwa sana katika kombe la dunia iliyofanyika katika nchi ya Qatar, safari yao ilirejea wakiwa na ushindi mkubwa kurudi nyumbani Argentina. Ajabu ni kwamba mapokezi waliopata huko Argentina yalikuwa ni mapokezi makubwa ya heshima ambayo hajawahi kutokea kabisa, kwani njia zilibanana, magari yalikuwa hayapishani, mapokezi yalikuwa ni makubwa kiasi kwamba huwezi amini walivyokuwa wamepokelewa na heshima waliokuwa wamepewa. Na bahati iliyokuwa poa kabisa ni pale ambapo Messi alirudi na heshima kubwa akiwa amelibeba kombe la dunia katika mikono yake, na hii ilikuwa ni heshima kwa Messi baada ya kuwa amefikisha nia yake na ndoto zake za kukamata vikombe vyote duniani ambavyo vimewahi kuumbwa, na hii imewakilishwa na yeye mwenyewe Messi baada ya kuleta kikombe hicho katika nchi ya Argentina. Na katika michuano yake yote ambayo amewahi kufanya alikuwa amebakiza tu kupata kikombe hiki cha dunia, na ameweza kweli kukifikisha katika umri wake wa kuelekea kustafu mpira. Lakini Argentina haijafanya vibaya kwa sababu pia goalkeeper ambaye amekuwa ni bora kabisa katika michuano hii ya dunia ametoka pia katika nchi hiyo ya Argentina. Lakini pia Di Maria amechukua pia tuzo ya mchezaji aliyokuwa anakuja vizuri na hivyo yani. Kwa hivyo Argentina imeenda kuwa na heshima kubwa sana katika nchi yao. Kwa hivyo mapokezi yamekuwa ni heshima makubwa, respect imekuwa ni kubwa mpaka kwa viongozi wa serikali hii, na hivi ndivyo ambavyo wamepokelewa katika nchi yao ya Argentina baada ya kuweka heshima. Mimi ni Petro Kanoni wa hapa Kanoni The Great Media. Still watch it.